Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Ya mtazamaji wa HB TV, kama ambavyo unaona hapa mashabiki wametoka na team tayari wameshakamilisha. Of course hapa tunajaribu kuonyesha ni kwa namna gani ambavyo watu wamepokea matokeo, lakini hapa natamani niongee na watu wawili watatu ambao ni washabiki wa Yanga, watuambie ni nini ambacho kwa upande wao wakiona. Bwana,
Safi, wale vipi? Fresh sana.
Na furaha imezidi Hebu niambie umepokeaje matokeo kwanza?
sana. Kiukweli matokeo nimeyapenda sana kwa sababu lakini kama wanyonge sana, lakini wachezaji wetu unyonge uwanjani wameonyesha kama timu ya wananchi. Kiukweli leo wachezaji wetu hatuwadai. Hatuwadai.
Kama ambavyo unaweza kuwa unaona hapa niko na mrembo mwingine, mambo ni aje?
Mambo ni poa tu.
Uko fresh?
Niko poa.
Umeonaje ambacho kimefanyika?
Baba, shughuli wameiona. Shughuli wameipata.
Unahisi mambo yalikuwa sahihi?
Subiri ngoja kwanza nikupe kitu kimoja. Ingekuwa yani wao si ndo kwao, leo ndo kwao. Tumewapiga mbili, wao wametupiga moja, yani penalty inakuwa ipo. Wakija nyumbani hawajatoka, wametoka. Baba, mechi umeiona.
Kuna watu wanasema kwamba Yanga na I mean Yanga wamecheza kwa kiwango cha hali ya juu kiasi kwamba wamerudisha magoli yote na mwisho wa siku wakaja pia wakafanya kile ambacho kimefanyika. Wewe umelichukuliaje?
Kwanza wamecheza kimazoea. Afu walituchukulia wenyewe wanasemaga sisi wabovu pamoja na dola, ila sio kama wanavyofikiri.
Nimejaribu kuangalia idadi ya watu wa Yanga waliokuwepo walikuwa ni wachache, lakini walikuwa na nguvu kubwa. Ni kwa sababu gani?
Kwanza cha kwanza kabisa, Mungu, tiketi zetu za Yanga kwanza ziliko tulia. Tiketi zetu kwanza za Yanga zilikuwa zinagoma. 80% za tiketi za Yanga zimegoma getini. Ndio maana umeona watu vile.
Bwana mtazamaji wa HB TV, unaweza kuwa unaona niko na bro hapa ambaye ana furaha sana. Bwana, mambo vipi?
Maiga, mwanachama wa Yanga. Kadi ninayo. Refa.
Bwana, unaambiwa refa amewabeba, lakini HB TV tunaendelea kuwasogezea information kutoka hapa jijini Dar es Salaam. Asante, endelea kutune in ndani ya HB TV. Wa HB TV hapa tuko kwenye lango la watu wa Simba ambao wametoka kushangilia timu yao. Of course tumeona kile ambacho wamekifanya ni moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa ni adimu. Kwa namna moja ama nyingine, mimi naweza nikasema kwamba wamecheza kwa pale ambapo wao walikuwa na uwezo wapo. Sasa natamani niongee na baadhi ya watu wawili watatu ambao ni mashabiki wa timu ya Simba, lakini pia ningetamani nisikie ni kitu gani ambacho wanakiongea kutokana na kile ambacho kilikuwa kimejitokeza. Ninaye bro hapa ambaye ametulia, natamani nizungumze naye japo sioni kama ana furaha. Bwana, mambo ni aje?
Swali vipi blaza?
Uko fresh?
Safi kama kaa.
Kinyonge.
Da, so kwema sana ila ni kwema.
Shida ni nini?
Shida kutokana na mazingira, kwa sababu mpira tulikuwa tunaweza kushinda, ila kutokana na mazingira ya wachezaji na benchi la ufundi labda ndio mbele kuna makosa. Umeelewa? Pale mbele kuhusu masuala ya timu yangu mimi kama mimi. Mbele ilikuwa naweza kushinda, ila kutokana na mazingira hesabu ya kocha na wachezaji wake walikosea kutokana na mazingira ya hesabu. Mpira ulikuwa unashinda, ila kutokana na benchi la ufundi na wachezaji wake ndio walioharibu mpira.
Okay, sawa. Natamani nizungumze na mtu mwingine hapa. Baba, heshima yako.
Na safi nzuri.
Salama.
Salama tu.
Umeonaje kwanza mechi ya leo Simba kile ambacho imeifanya?
Naona vizuri tu matokeo ya leo. Nimepokea vizuri kwa leo.
Lakini mbona unaongea kama vile hauna furaha?
Nao furaha bado.
Kwa hiyo kile ambacho kimefanyika hakikuwa na tatizo kabisa kwa upande wako.
Tunashukuru Mungu tumeweza salama mechi mpaka sasa hivi. Tunaangalia mechi inayokuja.
Okay, sawa. Natamani nizungumze na mtu mwingine tena ambaye ni mmoja kati ya watu ambao ni mashabiki wa timu ya Simba. Ninaye baba yangu hapa ambaye ametumia muda wake mpaka kufika eneo la tukio. Natamani nizungumze naye. Baba, habari yako?
Sijambo, nashukuru Mungu.
Niambie kwanza, wewe ni shabiki wa timu gani? Maana ninavyokuona naona hujapangwa yote.
Wa Simba Sports Club, mwenyekiti wa Mbagala kwa Mnyani Simba 1. Ndio.
Bwana, niko na mwenyekiti wa tawi la Mbagala Simba, amini tawi la Simba Mbagala kwa Mnyani.
Mnyani. Ndio.
Hebu niambie wewe kama mmoja kati ya viongozi, kila ambacho kimefanyika leo umekionaje?
Mimi sikupendezewa, timu yangu ilicheza vizuri, lakini kipindi cha pili kidogo tulijisahau. Mpaka tumewapa nafasi jamaa na kujiona kama wameshinda.
Lakini kwa namna ambavyo wewe umeona hapa mwishoni, timu ya Simba ilikuwa na tatizo gani mpaka ukahisi kwamba mmekuwa na udhaifu?
Tatizo tulijisahau mno. Ndio hicho kilichosababisha warudishe magoli.
Baadhi ya watu ambao wanaleta malalamiko kwa kocha, lakini pia timu ya ufundi nzima ambayo ilikuwa pale inapanga na kupangua. Wewe kwa upande wako umelionaje?
Mimi kwa upande wangu naomba wana Simba tuwe na subira kidogo, kocha bado mpya, benchi la ufundi bado jipya, Matola ni wetu, inshallah wakutufunga hawa. Hawa wetu tumewakosa safari, safari inakuja tunao.
Bwana mtazamaji wa HB TV, still bado tuko eneo la tukio na tunazungumza na watu wengi ambao wamejitokeza kuhakikisha kwamba na wao kwa namna moja ama nyingine wanatoa ya moyoni kwa kile ambacho kimejitokeza. Niko na jamaa ambaye amevalia kofia kubwa ya Simba, yuko na mwanaye, na kama ambavyo unaweza kaona pia wote kwa pamoja wanaonesha ni ushabiki wa namna gani ambao wanao. Mambo vipi?
Poa, shikamoo.
Marhaba, unaitwa nani?
Naitwa James.
James. James, kwa nini umekuja leo?
Kwa sababu napenda mpira. Yeah.
Nani amekufanya upende mpira bwana?
Ni baba yangu hapa.
Kwa nini hajaufanya upende Yanga?
Yanga kwa sababu unaona hamna mpira unaochezeka Yanga. Kwanza Yanga ni timu ya wazee. Mimi kijana nitashabikiaje Yanga?
Eti eh?
Yeah.
Okay, sawa. Baba, naomba uniambie kwanza siri ya mafanikio mpaka unamleta mtoto kwenye uwanja kama huu na anakuja kushabikia mechi kubwa kama hii. Ilikuwa ni nini?
Yani unajua Simba yetu sisi, mimi yani wanapendaga kuitaga Simba ya Ulaya. Na afu na Simba nyatiwa na Simba sio kuku. Isipokuwa ukiangalia kwa mechi hii ya leo, bila kuficha wala bila kudanganya kitu cha aina yote, kikosi kimepangwa yani tofauti kabisa na sisi wengine tulivyokuwa tunatarajia. Wale wachezaji wa kucheza mechi kama hii hapa na Yanga wamekalia benchi, wengine wana troti troti tu, yani hawajaingizwa kabisa.
Ni mtu gani ambaye ulikuwa unategemea wewe aingie eneo la tukio na acheze, lakini bahati mbaya hujamuona?
Bana, mechi kama hii kwanza mimi nitaka yule DPP, yani Erasto Nyoni. Nyoni pale nyuma huwa anatuliza kwa matukio ya aina yoyote. Lakini nashangaa Nyoni hajacheza mechi kama hii. Ni mechi ya kumuingiza Ajibu. Ajibu naye ana mambo yake fulani. Ushapata matokeo goli mbili. Magoli yanarudi kiwepesi wepesi na mnele. Goli hapa na Mbagala goli linaingia. Mpira gani wanatuletea namna?
Una maoni gani kwa yule ambaye anasimamia mechi nzima? I mean mtu ambaye ndio kiongozi wa timu ya Simba, kwa kile ambacho kimejitokeza especially kwenye kupangilia wachezaji wote mpaka yanatokea yote ambayo yanakufanya ulalamike.
Waangalie upangaji wa kikosi, watafeli, watafeli. Tajiri anatumia gharama kubwa sana kuhusu Simba. Tajiri anatumia hela nyingi sana, anataka Simba yetu sisi kuiboresha. Isipokuwa watu wanapanga timu wanavyotaka wao, kwa sababu wao hawaumii kama sisi. Wao hawaumii, sisi tunaumia.
Haji Manara alikuwa anazungumza na vyombo vya habari siku ya juzi, akawa anasema kwamba ni lazima timu ya Simba ishinde, lakini kwa bahati mbaya tunaona kwamba timu ya Simba haijafanikiwa kushinda. Una maoni gani na una ujumbe gani kwa Haji Manara? Of course, mtazamaji wa HB TV na Haji Manara of course imekuwa ni moja kati ya watu ambao unakuwa pamoja na sisi. Natamani usikie kila ambacho shabiki na mkereketo ambaye amekuja anatamani kutuma ujumbe kwako wewe ambaye unatutazama.
Haji Manara ana makosa aina yoyote. Haji Manara yeye anaboresha Simba yetu, na simuona Nyomi tulivyojazana uwanjani. Tumejaa. Haji Manara mwenyewe ungemwambia pange kikosi asingepanga kikosi hichi hapa. Hichi kikosi hata kieleweki kimepangwa pangwa na nani? Sisi roho inauma, roho inauma. Mtu kwa mfano kama mimi na mwanangu tangu asubuhi hatujala kitu chochote kwa ajili ya burudani hapa. Mimi nimekuja uwanjani hapa saa 4 asubuhi. Fikiria saa 4 asubuhi hadi saa hizi narudi nyumbani vipi? Sisi watu wa kutoa sare na Yanga. Hawa Yanga kule kutoka na sare unaona kabisa timu hawana uwezo wote. Hawana fedha, njaa kali, mpira wenyewe hawana, wanapiga piga mipira ovyo.
Okay, sawa, niko na baba pia ambaye ana hasira kali. Yaani baba anatamani kunipiga ngumi. Baba,
Hasira, mimi naitwa Bwana Abduli, naishi Mburahati. Kila siku Manula nani? Manula nani? Wewe goli hapa na kule, kweli? Unamwacha Nyoni nje. Sawa, hii inaingia kweli? Inaingia kilini? Hatujapenda.
kwa shida kubwa zaidi ambayo wewe unaiona imetokea ni kwenye masuala ya safu ya upangaji. Unataka uniambie kwamba kipa wa leo alikuwa astahili kukaa kwenye ile nafasi? Ni kipa gani ambaye ungetamani awe mbadala wa yule?
Kweli si una kipa namba 2 pale? Si upo namba 2, si upo Kakolanya? Yupo Kakolanya.
Bwana, natamani nimsikie huyu ananitajia kipa ambaye kwa upande wake alitamani awepo. Kipa gani ambaye ulikuwa unahitaji aweko pale?
Kwanza kwa majina naitwa Ismail Saidi. Kiukweli golikipa aliyekuwa anatakiwa aanze game ya leo ni Beno Kakolanya. Manula kwanza katoka majeruhi, yule anaumwa, unasikia bwana? Kwa hiyo hayuko vizuri, hajawa fiti bado. Atuwekee Beno Kakolanya amalize, aweza akafungwa. Magoli ya aina moja ndio tunafungwa kila siku Manula yale. Kama ana matatizo ya macho, kama ana matatizo ya macho waseme, akae pembeni. Umeona? Sasa Beno tumemsajilia nini Beno? Anakaa benchi tu, mechi zote anakaa benchi. Kama zile hela walikuwa yani, na mimi nilikuwa namwambia bosi, na yaani kama huu ujumbe utafika umfikie mpaka bosi Mo, aangalie kabisa. Kuna watu wanachukua mishahara pale hawana kazi yoyote. Sisi tuko kucheza nao omba omba, afu leo tunatoka kama hivi, roho inauma.
Sijala mimi hata mkate wala nini, nimeshindia muhindi.
Umefika hapa saa ngapi?
Saa 2 asubuhi niko hapa. Na wabadilisha hata hiyo system ya getini, wanatuumiza.
Shida ambayo umeiona kwa upande wa getini ilikuwa ni nini kwa upande wako?
Pale electronic zile. Umeona ile, unajua Tanzania sisi elimu bado, unajua. Unapoingiza mambo ya sijui electronic huku elimu watu hawana zile kuendesha zile mashine, tunatuvesha mtu na tiketi halali. Unafika pale unaambiwa hii tiketi haiskani. Waweke ule mpango wa zamani, sisi tulikuwa tunaingia ikifika pale tiketi inaonekana ni yenyewe inachanwa. Ndio tulishozoea, analog tumezoea. Haya mambo ya electronic sisi bado wanatuua.
Okay, mtazamaji wa HB TV, inaendelea kusogezea watu wengine ambao pia watakupa maelezo juu ya nini ambacho inabidi kifanyike. Endelea kutune in ndani ya HB TV.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HB TV, HB TV.